Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na leo tunaenda kupitia Twitter post ambayo inasema kwamba kupata pesa sasa hivi ni rahisi kuliko miaka 10 iliyopita. Yeah, that's true. Ni kweli kabisa. Sasa hivi kupata pesa online ni rahisi zaidi kuliko miaka 10 iliyopita. Kwa sasa vijana wengi wana access ya simu, access ya internet, access ya laptop ambavyo ni vitu watu wengi wanavyo. Unahitaji kupata pesa, soma mpaka mwisho. So kama unahitaji kupata pesa online, angalia video hii mpaka mwisho. Let's go. Sasa kabla ya kuanza kuangalia, kisha una subscribe, kisha ume comment hapo chini kama video yoyote ambayo unahitaji. So let's go. Kwa sasa vijana wengi wana uhakika wa kupata simu, internet na PC, na ndio device ambazo unaweza zitumia kupata pesa. Unachohitaji ni ujuzi, na sio ujuzi tu, huo ujuzi wenye uhitaji. Sasa chagua ujuzi ambao wewe unaona unauhitaji, kisha anza kujifunza bure. Unaweza kujifunza YouTube, unaweza kujifunza Google, unaweza kujifunza ChatGPT. Hauhitaji kulipia chochote. Ukishajifunza huo ujuzi, ongeza sales and marketing, kuuza na kujitangaza. Anza kujitangaza kwenye social media, lipia matangazo ili uanze kupata wateja wengi katika hiyo service yako. Kitu kingine, tafuta mentor. Mentor ni mtu anayekuguide katika kitu unachokifanya. Ukienda kichwa kichwa ni ngumu kufika unapotakiwa kwenda. Sababu hata Musa jangwani aliongozwa na Mungu. Unaona? So na wewe unahitaji mentor ambaye anakuongoza. Pia ukiwa na mentor, fuata ushauri wa mentor wako, usifuate ushauri wako tena. Hicho ndio unachotakiwa kuzingatia ili kutengeneza pesa online kwa sasa. Kumbuka hakuna mentor wa bure, na kama una mentor na huwa haumlipi, utaishia kupata info kwa juu juu tu, yani utakuwa unapata information kwa juu juu, na sio hata kuwa anakupa nondo za uhakika. Okay, hakikisha unakuwa na malengo yanayokunyima usingizi, usideke, usiogope kuwekeza, kulipia internet na gadgets za gharama na course mbalimbali. It's Heritage Tech hapa, good luck, tukutane katika video inayofuata.